Uchawi ambayo ni sihir. Sihir maana yake, wanazuoni katika tafsiri yao wanapotafsiri maana ya sihir, al-Imam Fakhruddin Ar-Razi na al-Imam Al-Jassas na wengineo katika wanazuoni wa tafsiri wanakuambia sihri maana yake kullu ma khafiya sababu wa tukhayila ala ghairi haqiqatihi wa jara majra at-tamwih wal khida'. Hii ndio maana ya sihir. Sihri maana yake kullu ma khafiya sababu, ni kila kitu ambacho sababu yake imefichika, hujui sababu yake nini. Wewe muona mtu azungumza peke yake, mbona azungumza peke yake? Hujui sababu yake nini, kumbe ni sihir. Khafiya sababu, kullu ma khafiya sababu. Kifika nyumbani mwana mtu aruka hivi namna hii, kama Masai wale, aruka aruka, wewe mbona aruka? Hujui sababu yake nini. Khafiya sababu, sihir, shafanywa sihir. Wa tukhuyila ala ghairi haqiqati, na ni jambo ambalo linapita katika khayal, katika akili ya mwanadamu kwa njia ambayo sio ya uhakika, njia ambayo sio uhakika. Ni hivi, lakini huyu mtu yuko katika hali hii. Yani ukaona mtu afanya mambo lakini hayakusudii yale mambo kuyafanya, sio katika uhakika wake. Wajara majra tamwihi wal khida, na ni mambo ambayo yanapelekwa kwa njia ya udanganyifu. Hii ndio maana ya sihir. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, haya maneno yanatupa ishara ya kwamba enyi watu Waislamu, tukae tutanabah ya kwamba sihri ni aina mbalimbali. Miongoni mwa aina za sihri ni hii sihri aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazuoni wakaja wakatufafanulia wakatuambia hii sihri inaitwa sihru tafriqa, ni sihri ya kutenganisha. Allah azza wa jalla akaitaja akasema ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Jambo la kwanza tunalitoa katika aya hii ya ikhwan, kabla ya kuendelea katika masala ya sihri tafriq, ni kuwa Allah azza wa jalla kwa kupitia kwa maneno haya anathibitisha uhakika ambao uko wazi. Wanasema wanazuoni fil aya dalilun ala anna sihra lahu haqiqatun thabita wa ta'thirun fi nafs. Sehemu ya aya hii ni dalili ya kwamba sihri ni uhakika ambao uko, ni uhakika ambao uko, walahu ta'thirun fi nafs, na una athari katika nafsi za wanadamu. Wa hadha mujma'un alayhi baina ahli al-ilm, na maneno haya wanazuoni wa kilimo wote wamekubaliana. Lam yukhalif fi dhalik, hakuna aliyekhalif katika masala haya isipokuwa watu wawili, al-Mu'tazila wa Abu Hanifa rahimahullah, peke yao ndio waliopinga anna sihr lahu haqiqa thabita. Lakini ijma' ahli al-ilm kupitia kwa maneno haya wanasema hadhihi al-aya, aya hii dalilun, ni dalili, anna sihra dalilun ala anna sihra, ya kwamba uchawi lahu haqiqatun thabita, ni uhakika ambao uko. Leo wako baadhi ya watu wakwambia hakuna mambo ya uchawi, kuna mambo ya uchawi. Watu wasema tu uchawi uchawi, mimi sijaona uchawi mpaka umfikie labda ndio ataamini kwamba kuna uchawi. Hakuna mambo ya uchawi. La, السحر موجود وله حقيقة ثابتة وأن له تأثير في النفس, na kwamba sihri hii inayo athari katika nafsi. Ndio Allah azza wa jalla anatuambia ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Hii ni faida ya kwanza. Faida thania, vile vile maneno haya yanatupa ishara kutupelekea kufahamu ya kwamba uchawi kuna kuja katika aina nyingi, kuna anwa wa aqsam wa alwan wa ashkal min as-sihr. Sihr sio aina moja, sihr ni aina mbalimbali. Wanazuoni wengine wakazifikisha mpaka 9, wengine wakazifikisha mpaka 12, wengine wakazifikisha mpaka 15 aina za sihri, aina mbalimbali.
Hii ni mojawapo wa zile aina nyingi za sihri. Hadha naw' min anwa'i sihr yusamma sihru at-tafriq. Hii inaitwa sihri ya kutenganisha baina al-mar'i wa zawji. Na sihri hii maana yake sihru tafriq, maana yake huwa amalu sihri, ni kufanya amali ya sihri litafriqi baina sharikaini, ili kuleta utengano baina ya washirika wawili, au libathil bughdhi wal karahiyati bainahuma, au kwa lengo la kuleta chuki na bughdha kati yao. Sihri hii sihru tafriq maana yake ni amalu sihri, ni kufanya sihri ambayo si amalu sihri litafriqi baina sharikaini, ili kuwatenganisha washirika wawili, au libathil bughdhi wal karahiyati bainahuma, au kwa lengo la kuleta chuki na bughdha kati yao. Wa huwa anwa', na hii sihiri yenyewe ya tafriq nayo vile vile ndani yake ina vigawanyo. Tafriqun, kuna sihri ambayo inakuwa ni tafriq baina almar'i wa dhawi rahimi, baina ya mtu na kizazi chake. Ukafanya tafriq baina ar-rajuli wa abihi wa baina ar-rajuli wa ummihi wa baina ar-rajuli wa akhihi au ukhtihi. Mtu akafanya amali ya sihir ili amtenganishe mtu na babake, au amtenganishe mtu na mamake, au amtenganishe mtu na dadake au kakake. Wawe hawazungumzi, kutozungumza mpaka kuzikana. Ndipo pale mtu amwambia mwenzake, hata mazishi yangu usije, na ukija siko radhi, na mimi maiti lakini siko radhi. Amwambia nani? Babake, au baba amwambia mwanawe, au mtu amwambia ndugu yake. Kumepita sihir. Wa tafriqun, na utenganishi baina almar'i wa sadiqi, baina mtu na rafiki yake wa ndani ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu. Akitajwa huyu atajwa huyu, akitajwa huyu atajwa huyu, akitajwa tu Ramadhan atajwa na rafiki yake wa karibu kabisa, Khamis au fulan au fulan. Kuna pita amali ya sihir inayotenganisha. Ndipo pale waona kuna marafiki wa miaka 20 30 iliyopita, ghafla ukitahamaka hawazungumzi tena. Mmoja ameelekea mashariki, mwingine ameelekea magharibi. Walikuwa marafiki tangu wadogo. Tena akwambia, yule nilisoma naye klasi kimoja, klasi mimi hapa na yeye hapa. Leo akipishana namna hii, salamu alaikum, hakuna. Yule akimwona, hadha yaltafit ila al-yamin wal akhar yaltafit ila al-shimal. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tusa'ir khaddaka linnas. Walikuwa marafiki hivi. Madha hasal? Kuna sihri inapita. Ya tatu, wa tafriq baina almar'i wa sharikihi fi al-amali au tijara, na utenganishi baina ya mtu na mshirika wake katika kazi au katika biashara. Kuna watu washirika katika kazi na biashara, walishirikiana tangu wale watoto hawajazaliwa mpaka wakazaliwa, wakapata familia, wakaoa, mpaka wakapata wajukuu. Baadaye wakaja wakatenganishwa. Wakatenganishwa kabisa. Wakakosana, wakagawanya mali kwa chuki na kwa bughdha, ikawa huyu hazungumzi na huyu na huyu hazungumzi na huyu. Na walikuwa watu wamoja kabisa, biashara huyu ni ya huyu na huyu faida yake ni ya huyu, pamoja na gawanya. Ghafla watu hawazungumzi tena. Chuki kubwa, vita vimesimama kati yao. Hadha yal'anu hadha wa dhaka yal'an hadha. Tena wanalaaniana, yule Mungu atamuonesha, na huyu kaenda kwake akwambia yule Mungu atamtosha. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Sharik fi al-amal kana hakadha hakadha au hakadha. النوع الرابع وتفريق بين الزوج وزوجته، na kutenganisha baina mtu na mkewe. Wa hadha akhtaruha wa aktharuha intisharan. Wanazuoni walisema Na utenganishi wa aina hii ya nne ya mwisho, akhtaruha, ndio ya hatari zaidi, wa aktharuha intisharan, na ndio iliyoenea zaidi kuliko hizi zote tatu zilizobakia zilizotangulia nyuma. Tafriq baina almar wa dhawi rahmihi, tafriq baina almar'i wa sadiqihi, tafriq baina almar'i wa sharikihi fi al'amal au fi at-tijara, tafriq baina almar'i wa zawjatihi. Na ndio hii aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno haya ni kwa sababu ndio ya hatari zaidi na ndio akthar intisharan, ndio iliyoenea zaidi kuliko zote. Na ili kuonesha kwamba hii ndio hatari zaidi na ndio iliyoenea zaidi kuliko zote, sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam na hadith vile vile yanatilia nguvu maneno haya. Kwa mujib wa hadith aliyopokea Imam Muslim fi sahihi min hadithi Jabir bin Abdullah katika sahih Muslim, babu sifati almunafiqin wa tahrish ash-shaytan. Imam Muslim hadithi hii ameweka chini ya mlango wa kazi ya shetani kuwatenganisha baina ya watu. Shetani wanafanya kazi ya kutenganisha baina ya watu, baina ya Waislamu, kwa sababu nyingi mbalimbali. Wakati mwingine huja hasa na sababu ya dini. Dini akaitumia vile vile shetani kuwa ni sababu na chanzo cha kuwatenganisha watu. Ile ile dini. هذا ينطق بالشهادة وهذا ينطق بالشهادة، هذا قائم على سنة وهذا قائم على سنة، ثم يأتي الشيطان فيفرق بينهما، والله المستعان. لكن لا يفقه هذه المعاني إلا من رحم ربي. Twende mbele. Sasa Imam Muslim akapokea min hadithi Jabir عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الشيطان يضع عرشه على الماء. Inna katika riwaya inna iblis huweka arshi yake ya enzi katika maji baharini. Maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, anasema Iblis hukitisha kiti chake cha enzi katika bahari, katika maji. Thumma yab'athu saraya, halafu anatuma vikosi vyake vya jeshi ambao nani sasa? Mashetani wafanye kazi yao, kwa sababu Iblis kwa mashetani ni kama sisi kwa Adam. Sisi baba yetu Adam alayhi salam, mashetani baba yao ni nani? Iblis. Yule Iblis aliyekataa kumsujudia Adam ndiye baba yao hawa mashetani. Sasa huyu huweka kiti chake cha enzi katika maji, halafu anatuma vikosi vyake saraya, jam'u sariya, anavituma vifanye kazi, kazi ya tahrish, kazi ya ufisadi, kazi ya upotofu, kazi ya tadhlil, kazi ya kila aina ya dhalal. Fabima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in. Fa adnahum minhu manzilatan a'zamuhum fitna. Mtume alayhi salatu wasalam anasema yule aliye karibu zaidi na Iblis katika mashetani ni yule anayekwenda kufanya fitna kubwa zaidi. Huyo ndio yuko karibu zaidi na Iblis, na babake yule Iblis yuko karibu zaidi. Kwa hivyo mashetani wanafanya bidii na wanashindana, wanafanya competition, musabaka, nani atakuwa karibu zaidi na baba yao Iblis. Kwa hivyo kila mmoja atafuta njia ya kuleta fitna kubwa zaidi kuliko mwenziwe. Fayaji'u ahaduhum, mmoja wao anakuja, kwa sababu wanafanya kazi, hawana budi, lazima warudi jioni au baada ya kazi kumalizika, arudi atoe ripoti kwa Iblis. Wanatoa ripoti. Umekuja kufanya, umefanya kazi gani? Alete ripoti yako. Wewe asikiza ripoti zote Iblis. Ripoti zote za mashetani, kila mmoja anakuja na ripoti yake. Anasema sana'tu kadha wa kadha au fa'altu kadha wa kadha, mimi ninafanya hivi, mimi ninafanya hivi, mimi namfanya, kamshawishi mpaka akazini. Shetani amwambia ma sana'ta shay'an, wewe hujafanya kitu. Mwingine asema mimi namshawishi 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 mpaka akaingia benki akachukua riba, aanzisha biashara, mimi ndio nilimshawishi.
Namwambia hii biashara yako hii kitu kimoja tu itainua, riba. Wewe nenda tu. Na hii riba mara moja tu, baada ya pale fa inna Allah ghafurur rahim. Wewe ingia msikitini uombe tauba, mambo yanakwisha pale. Kamshawishi, nikamsomea maaya, nikamsomea mahadithi. Shetani asijue hizi aya na hadithi zingine umletea mwanadamu. Mwambie aya hii, aya hii, Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim, fanya bana hii mara moja tu. Lakini shetani amwambia ma sana'ta shay'a hatta yajia ahaduhum, mpaka mmoja wao katika mashaitani aje amwambie Iblis, ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi, mimi sikumwacha mpaka nimehakikisha ya kwamba alitoa talaka akamwacha mkewe. Fayudhnihi min, huyo anayesema maneno hayo Iblis humchukua akamleta karibu pale kwake, akamweka karibu yake pale kwenye kiti cha enzi, yaminan au ya shimalan, akamweka huko, akamweka karibu yake pale, halafu mpapasa hivi namna hii, akimwambia ni'ma anta. Imesoma kwa njia mbili na wanazuoni hadithi, wengine wakaisoma naam anta, ni wewe ndiye shetani wa kweli kweli, na katika riwaya ni'ma anta, wewe ndiye shetani ulio bora. Yani kuna shetani bora, ampa tahnia. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba hadha akhtar anwa'i as-sihr. Aina hii ya sihri ya ikhwan ina a'rad. A'rad ni alama. Alama ya kujua kuwa kuna sihri ya tafriq ni alama gani? Wanazuoni waliozungumzia masala ya sihir na masala ya sha'wadha na masala ya masala ya kaid ash-shaytan wa makr ash-shaytan, wakaingia ndani wakafafanua maneno haya, wakataja miongoni mwa alama zinazomfanya mtu Muislamu kujua mimi pengine kumepita hapa sihri ya tafriq au haikupita sihri ya tafriq. Miongoni mwa alama za kwamba umeletewa au umepitishiwa sihri ya tafriq, alama moja ni kathratu alkhilafat baina zawjayn wa ta'dhimu alkhilafi walau fi umurin yasira. Ni zile khilaf kuwa nyingi baina ya mume na mkewe, na khilafu hizo zinafanywa kwamba ni kubwa pamoja na kwamba mengine yanakuwa ni mambo madogo. Hii alama moja, shika, andika, fahamu ya kwamba ni alama kwamba kumepita sihri ya tafriq. Alama ya pili, adamu iltimasi al-a'dhar baina zawjayn, hakuna kukubali udhuru baina ya mume na mke, hakuna udhuru. Yani mume akiingia au mume akigundua mkewe amekosea au mke akigundua mume amekosea, basi hapo kuna simama vituko vikubwa na mambo makubwa kabisa yanasimama. Jahim, kama alivyosema yule mshairi kumueleza mke wake au kumsifu mke wake namna alivyofungua mdomo wake, anasema wataftahu la kanat faman law ra'aytahu tawahamtahu baban minan nari yuftahu, kama mlango wa moto umefunguliwa nyumbani, kumbe ni mlango wa mkewe umefunguliwa, azungumza, ni mlango huo wa maneno, sawa sawa na mlango wa moto. Sihri ya tafriq. Halafu vile vile albughd walkarahia litaraf alakhar fi mandharihi wa hayatihi wa makanihi wa shaklihi. Vile vile katika alama za sihri ya tafriq, ghafla kunaingia chuki, kunaingia bughdha, na roho unaiona ghafla imebadilika. Yule mkeo ambao ulikuwa ukimtizama kule nyuma akiwa mzuri kabisa, sasa hivi unamtizama roho yako yachukia, roho yako yachukia. Na ile nyumba unayoingia tahisu bidhiqin shadid, ukiingia katika nyumba pale, ukiingia tu kule mlangoni pale nyuma, kabla hujaingia ulikuwa wacheka, watabasam, wazungumza na rafiki zako vizuri. Ukiingia nyumbani pale pale uso wako unabadilika abasa, unakuwa katika hali ya abs, abus, mwili uso unakunjana namna hii, roho inakuwa ina dhiki, moyo unashikana, huna raha, dhiki, wasikia dhiki. Mke wako akikwambia maneno hata umwangalie, na ukimwangalia huna raha, ukimwangalia wachukiwa au wachukizwa ukimwona. Jua kumepita sihri ya tafriq. Hii ni alama Ya miongoni mwa alama za sihir at-tafriq. Na moja katika alama kubwa ni hii chuki. Ghafla unaona moyo wako umebadilika. Jana na siku za nyuma, miezi iliyotangulia nyuma, wewe ulikuwa ukimwandikia na ukizungumza na mkeo my honey, my sweetheart na nini, leo hakuna tena honey wala hasali wala hata subiri hakuna. Chuki. Kuna wengine mkeo akijipamba sa ndio umchukia zaidi. Amwambia mkewe mambo gani sasa? Nini? Futa hii, nenda kaosha nini sasa? Sihiri. Kuna watu washafanya kazi yao. Halafu wanazuoni wanamaliza maneno haya ikhwan. Tutusameh kidogo leo tunakwenda mbele ili tuyamalize maneno haya. Inshallah taala darasa inayokuja tuanze maneno mapya. Vile vile wanazuoni wanakwenda mbele kutuambia sihiri hii inafanywa vipi. Yule anayetaka sihiri hii kufanyika anakwenda kwa sahir. Akienda kwa mchawi, yule mchawi humwambia mimi nataka kufanya sihiri ya tafriq baina ya fulani na mkewe. Baina ya fulani na mkewe. Yule sahir yatlubuhu au yutalibuhu bismihi wa bismi ummihi, amuitisha jina lake na jina la mamake. Hii ni alama ya kwamba wewe ukaenda kwa mtu ambaye waambiwa kwamba huyo ni mualij au huyo ni mtu asoma ruqya, akikuuliza jina la mamako huyo ni mchawi. Huyo asome ruqya, huyo anasoma uchawi. Akikuuliza jina lako wewe waitwaje? Fulani, akaandika. Na mamako aitwaje? Ondoka. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mamangu amtakia nini? Mimi ninakuja unisomee ruqya, unitoe uchawi, mimi ninasih. Wewe uliza jina la mamangu. Hadha sahir. Hadha sahir. Kwa hivyo amuitisha jina lake na jina la mamake. Halafu akishachukua mambo haya mawili, aitisha athari ya yule anayetaka kufanyiwa sihiri. Sasa kuna mtu ambaye amekudhamiria akufanyia uchawi, akutenganishe wewe na mkeo. Au mwanamke akadhamiria amfanyie uchawi rafiki yake mke katika wanawake ili amtenganishe na mumewe. Wanawake hufanyana wenyewe kwa wenyewe na waume vile vile hufanyana wenyewe kwa wenyewe. Wa in kana fi nisai akthar, wanawake hufanyana zaidi. Kwa sababu sihiri kwa wanawake imeenea wingi zaidi. Maneno ya wanazuoni haya si maneno yangu. Si mkatoka hapa mkapeleka nyumbani maneno haya, alafu wake zenu wakaanza kuuliza mbona ana nini na sisi huyu saa zote wanawake wanawake tu. Si mimi. Wanazuoni wanasema maneno haya katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi na wengineo. Wakataja sababu, tutakuja kueleza kwa nini baadaye. Sasa anapokwenda kwa mchawi amwambia mimi namtaka fulani aachane na mke wake. Hasadan min indi anfusihim, bughd, karahia, hasad, chuki. Labda alikuwa mtaka yeye yule mke akumpata, au yule mwanamke alikuwa mtaka yeye yule mume akumpata. Sasa ataka aharibu. Yule mchawi baada ya kuchukua jina lake la yule anayefanywa sihiri na jina la mamake, sio huyu anayekuja kuomba uchawi ufanywe, yule anayetaka kufanywa sihiri ndio achukuliwa jina lake laandikwa na jina la mamake, halafu aambiwa lete athari ya yule unayetaka tumfanyie sihiri. Tena kaleta athari yake. Athari ni nini? Kitu chochote kilichoshikana na mwili wake. Waweza kupata nyele au la zaidi, sababu nyele imeshikana kabisa na mwili. Nyele inapatikana wapi? Katika vichana. Tahadhari kubwa wake zetu wanapokwenda katika masaluni, nywele zao nyingi zinawachwa kule. Hujui mwema ni upi, mwovu ni upi. Ghafla mwanamke akifika nyumbani baada ya siku mbili tatu, kipara, nywele zanguka zenyewe, zanguka zanguka, kumbe ashapitishiwa sihir, hajui. Tuchunge ikhwan maneno haya, maneno mazito. Tayib, sasa akishachukuliwa athari nyele au kitu chochote kilichoshikana na mwili, nguo au kofia. Siku nyingine ukifika nyumbani kofia yako haiko, itafute vizuri. Itafute vizuri. Qalanswa imeshikana na nyele kabisa. Ukitoa hivi namna hii kofia yako kuna vinyele nyele fulani pale vimeshikana, ndio hiyo yatakiwa yapelekwa kule.
Kashaambiwa lete kofia au lete hivi au lete hivi. Ikikosekana kabisa hakuna kitu chochote cha taathari kilichoshikana na mwili, yule yule sahir amwambia basi usijali, iko njia nyingine. Njia gani nyingine? Ya'khudhu ma'an, achukua maji halafu ayafanyia sihri maji yale. Mara nyingi huwa ni maji. Achukua maji anayasomea, anayafanyia sihri, kisha apewa yule aliyekuja kutafuta sihri, aambiwe nenda kayamwage pale anapopita, akiyakanyaga خلاص, au kayamimine katika chakula chake au kinywaji yule mke sasa, au yule ambaye anayetaka kufanya hii sihri akawalike au amwalike yule bibi, haya njooni leo nawalika. Akifika pale kumbe na mambo yake ashayatayarisha, maji, asir, chakula mwaletewa, kumbe ashamimina vile vitu pale. Mkitoka pale siku mbili siku tatu, jamaa hawaelewani tena. Haya ndiyo mambo yanayojiri katika mujtama, watu mbalimbali, na ni mambo yanayoenea. Ndio maana tukamwambia ikhwan, aktharu intisharan. Wakati umemalizika. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba tujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tutakuja kuendeleza maneno haya fi darsin sabiq bitafsil insha Allah ta'ala.